Nawakumbusha tu hata Ulaya wachomaji mahindi wapo. Njoo hapa ni Ulaya, na hapa nimekutana na mchoma mahindi. Haya ni mahindi, anachoma mahindi, yuko hapa mchomaji mahindi na anauza moja moja. Nimeogopa kumrekodi kwa sababu sheria, vigezo na masharti kuzingatiwa nchi za watu hizi. Kwa huyu anachoma mahindi, jiko lake, njoo onyeshe karibu hapa, onyeshe jiko hili. Jiko hili unaliona eh? Hili ni jiko na haya ni mahindi. Kwa hata huku watu wanachoma mahindi, watu wananunua mahindi. Come my friend, come. Come, come, come. Come, come, come. I want to buy it. I want to buy it. You don't want me to buy? I want to buy it. Umeona eh? Mzee kama huyu hapa kwetu kule wastaafu wanakaa wanapumzika. Hapa mzee kama huyu anachoma mahindi, ndio biashara yake. I like your business. Merci, merci, merci. I'll buy it.
No problem.
No problem. Mwana mzee huyu amestaafu, lakini ameamua kuchoma mahindi, amekaa hapa ana enjoy. You enjoy.
Thank you.
Yeah, thank you. Bwana, hii ni Paris. Wachoma mahindi wapo. Kama ulikuwa hujui, usichague kazi. Vijana msije Ulaya mkahisi Ulaya kuna kazi zimenyoka. Huyu anaishi Ulaya na anachoma mahindi. Sasa we anza kuharibu nchini kwako huko Tanzania, useme nitaenda Ulaya. Ulaya kuna wachoma mahindi kama Bongo. Kwa hiyo zingatia, fuata utaratibu, angalia serikali inakwambia ufanyeje kijana. Pata maelekezo, kaa kwenye nchi yako, tulia, fanikiwa. Mimi niko Ulaya na kuna wachoma mahindi. Thank you very much. Hey, hey, how are you? Eh?
No, no, no,
Eh, mwanamke kataa yule.